Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wabarik wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, leo ni wakati mwingine tena tunaendelea katika darsa yetu katika kutazama alamu asfali lbatni, kwa maana maumivu yanayoweza kumpata mwanadamu na hasa mwanamke tunayemkusudia hapa katika sehemu ya chini ya tumbo lake. Na leo tutakwenda kutazama sababu ya pili miongoni mwa visababishi vinavyoweza kusababisha maumivu haya, na tuelekezane kwa mujibu wa maelekezo fasaha ya Allah na maelekezo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, nini mtu anaweza kufanya ili kuweza kunusurika dhidi ya mashakili hayo bihurmatillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema alamu asfali lbatni. Tunasema alamu asfali lbatni huwa alladhi yujadu fi mintaqati tahta surra. Tunaposema maumivu katika sehemu ya chini ya tumbo, ni maumivu ambayo yanaweza yakajitokeza katika sehemu ya chini ya kitovu. Wa hadha alalamu yusabbibuhu alkathiru min alasbab. Lakini tukwambie tu ndugu yangu, maumivu haya mara kadhaa yanaweza kusababishwa na sababu nyingi. Kama tulivyosema katika darsa letu lililopita, zipo sababu 19 ndizo ambazo zinaweza kusababisha maradhi au maumivu ya sehemu ya chini ya tumbo la huyu mwanamama. Sasa leo tutakwenda kutazama sababu ya pili na namna gani basi mtu anaweza kujiondoshea athari na mashaka hayo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, na ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Imma sababu ya pili ambayo inaweza kusababisha mwanadamu hasa mwanamke akawa na mashaka katika sehemu ya chini ya tumbo lake, tunasema alqulunu alasabi. Tukisema qulunu alasabi katika lugha zenu nasema IBS, ni moja, huwa mushkilatun hadhamiyatun muzmina, nalo ni kuwa na tatizo la umeng'enyaji wa chakula katika tumbo lake. Lakini tatizo hili kama litadumu kwa muda mrefu, lina uwezo wa kutengeneza alqulunu alasabi, kuleta athari katika sehemu ya utumbo mdogo, na hivyo inaweza kuleta mashaka makubwa kabisa katika hali ya namna hiyo. Sasa iwapo kama mfumo wa umeng'enyaji wa chakula katika tumbo la mwanamama utakuwa hauendi katika mustawa na kiwango kinachotakiwa, tusabibu mughsan shadid wa ishala au imsak, unaweza kumsababishia mtu akawa anajihisi maumivu, tena maumivu makali, au wakati mwingine inaweza kumpelekea kuharisha sana, au inaweza kumpelekea kinyume chake, kwa maana akawa hapati kabisa choo katika hali za namna hiyo. Kwa mazingira kama haya, inawezekana ukawa na mushkilatun hadhamiyatun muzmina, kwa maana matatizo katika sehemu ya tumbo la chakula, hivyo umeng'enyaji wa chakula ukawa ni mbaya, umeng'enyaji wa chakula ukawa si mzuri, ukasababisha kupatikana kwa vitu vinavyoitwa alqulunu alasabi, katika lugha za mnasema IBS. Biidhnillah tabaraka wa taala, kwa yoyote ambaye atakayejiona ana mashakili haya, nini sasa afanye ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, ikiwa kama wewe una mashaka haya na umeona yamethibiti na yamedhihiri kwako, tunakwambia fanya jitihada za maksudi kabisa upate albitikhu watamr. Chukua upate tikiti maji pamoja na tende, yani chukua kokwa 7 za tende na kipande cha tikiti maji, tafuna kipande cha tikiti maji, kula na kokwa zile za tende biidhnillah tabaraka wa taala. Fanya utaratibu huo ala riqin, kwa maana katika mfumo wa dozi, kwa maana asubuhi, mchana Jioni, asubuhi, mchana, jioni. Wewe ambaye unasumbuliwa na maumivu makali sehemu ya tumbo, lakini katika sababu hii ya pili, alqulunu alasabi, tumia kwa masiku 19. Unakula asubuhi kwa saba za tende pamoja na kipande cha tikiti maji, mchana hivyo na jioni hivyo, kwa masiku 19 biidhnillah tabaraka wa taala. Ni mujarrab katika kutibia mashakili haya, na utarejea katika hali ya afya yako biidhnillah tabaraka wa taala. Fata utaratibu huu, tumia maelekezo haya, utaona maajabu makubwa katika maelezo haya kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Insha Allah usikose kufuatilia sababu ya tatu na kuweza kujua nini unaweza kufanya biidhnillah ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.